Yo, mambo vipi? It's your girl Blessed T aka Mbarikiwa. And guess what? Leo niko na expensive dancers around me. Hapa niko na Daddy Boy na hapa niko na Papi Papi Lo. Mambo vipi?
Kama kaa.
Mko poa?
Tuko poa kabisa.
How you feeling?
I'm feeling good. Feeling good.
Okay, na wewe je?
Very great. Yeah.
Sawa. Sasa nyinyi ni madancers ambao mnafanya vizuri sana sasa hivi. Sidhani kama kuna mtu ambaye anapenda kudansa au kucheza ambaye hawajui. Kwanza kazi nzuri, hongereni sana.
Asante sana. Yeah.
Nianze na Daddy Boy. Tumemwona Chino. Alikuwa dansa kama nyinyi, ila sasa hivi ameingia kwenye mziki. Tutegemee labda ipo siku tutamuona Daddy Boy naye ameingia kwenye mziki.
Kwa sababu cha kwanza hiki pia tunachokifanya ni mwendelezo pia kwa namna moja ama nyingine ya kukuza sanaa zetu, na pia ni njia nyingine pia tunaweza tukaitumia tukafikisha ile taswira ya densa, sawa, kupitia mziki, si ndio?
Okay.
Na pia usiseme kwamba sisi ni madensa ambao tunaangaliwa sana. Pia wapo madensa wanaoangaliwa na expenses pia, lakini tumekuwa kama watu fulani wa kudeliver kile kitu ambacho kinatakiwa kideliveriwe.
Ndio maana mnaangaliwa sasa.
Yes, na ndio maana tunaangaliwa. Yes, so we supposed to appreciate all dancers in the back. Yes, wote tunawakubali wanangu, tunawapenda sana. That is all. Lakini nadhani nipo katika mkakati huo, umeona eh?
Okay.
Tuko kwenye mkakati huo wa kuingia booth, ndio tuweze kufanikisha kile kitu ambacho tumekianzisha pia.
Kwa hiyo siku ya siku tunaweza tukakutana na Daddy Boy featuring Marioo.
Ah, yeah, inshallah. Yeah, inawezekana inshallah. Daddy Boy featuring Marioo, Daddy Boy featuring Chino, Daddy Boy featuring Jaiva, like one man with featuring Bad Nation.
Yeah.
Yani hivyo yani. Yes.
Na kwako Papi, na wewe unategemea kuingia studio siku moja?
Wanasema keki ya mziki ni kubwa sana. Kwa hiyo unajiangalia, unajichagua kipande gani unaondoka nacho. Mimi kuingia kwenye mziki direct sitaki kuimba, ila nitafanya njia ambayo tutakutana kwenye stage moja wote kwa pamoja.
Okay.
Yes, na mimi nikawa na nyimbo zangu kwa sababu mimi napenda kuhype. Kwa hiyo iko kitu ndo kinakuja, ni inshallah mwaka unaoanza iko kitu ndo nachokipambania.
Okay.
Yeah.
Sawa. Nyinyi ni familia. Nimependa vizuri, mmejibu vizuri swali langu la kwanza. Nimekuta mmeongelea Jaiva, Chino, Gwanaman. Sasa mimi nilikuwa na swali kuhusiana na maneno ambayo yanazungumzwa huko mtaani. Lakini sio maneno, ni kitu ambacho pia sisi tunakiona. Tulikuwa tumezoea kumuona Chino Kid pamoja na kina Daddy Boy na kina Papi. Yaani hiyo ndio ilikuwa gang. Akitokea Chino basi mko nyuma. Na hii sio mara ya kwanza mmekuja Crown Media, na mlivyokuja mara ya kwanza mlikuja na Chino. Lakini sasa hivi imekuwa tofauti. Tunawaona sana na Marioo. What's happening?
Ratiba. Ratiba zinabana sana. Yaani hapa yenyewe kutuona na Marioo hivi bahati.
Kwamba ratiba zinabana kuwa na Marioo au kuwa na Chino.
Yani nikizungumzia ratiba zinabana, sometimes hiki kitu ambacho tunachokideliver, sawa, eh? Huwa kinatuletea riski, sawa. Sasa kwenye riski pia kuna namna moja ama nyingine ya kugawana ili mradi kila mtu mkono ende kinywani, si ndio?
Okay.
So unakuta kama Chino amenegotiate show iko Kenya, yeah, and sisi Wanaman pia tuko wengi, tuko zaidi ya 2,000 sijui, yani tuko wengi sana, so wanachukuliwa baadhi wanaenda nao, endapo sisi hapo pia tutakapokuwa tuna issue na Marioo, endapo Dar es Salaam pia, si ndio?
Okay.
Kwao tunakuwa tuna cover sehemu hii, anko kula na cover na sehemu zake nyingine. Kwao tunakuwa pia hakuna msongamano ule wa stress wa kusema kwamba kuna kazi tunaikosa au kuna kazi pia tunaikosa. Ni endapo zitu tunazipangia schedule zinakuwa ziko sawa na kila kitu kinakuwa sawa. Yani as if ni watu tu wanavyozungumzia hizi mitazamo, kwa sababu mitazamo mtu ambayo anakuwa anaiwaza ni ile ambayo anaiona, si ndio? Lakini ukija katika uhalisia in general haiko hivyo, sawa?
Okay.
Yes, haiko hivyo kabisa. Ni riski, ratiba, Na pia yes, yeah, hivyo.
Okay. Kama nimemuelewa vizuri, Daddy Boy ananiambia kwamba ratiba zenu sasa hivi pengine ndo zinatufanya sisi mashabiki tusiwaone Daddy Boy, Papi Lo pamoja na Chino, ila ratiba inawaruhusu kuonekana na Marioo.
Hivyo mwanangu.
Sasa Papi, nataka kujua pia kutoka kwako, ile analolisema mwenzako hapa ni kweli au vipi?
Yeah, of course kweli, kwa sababu cha kwanza kabisa sasa hivi tumekuwa, ukimwangalia hata Chino huyu na sio Chino wa mwaka jana. Yes, hata sisi ukituangalia sasa hivi sisi wa leo na sio wa mwaka jana. Kwa nini nimeongea hivyo? Yaani sasa hivi imekuwa ratiba zinatubana sana kwa sababu kila mtu kashakuwa na kuna mambo lazima yaendelee kufanyika. Yes, kama mwanzo tulianza kuwa wote, kweli tumefaitia Wanamani kama Wanamani kweli imekuwa so vile ambavyo tumetaka, lakini at least imeleta matokeo au matunda makubwa sana kwa sasa hivi. Kwa hiyo kinachofuata, kazi zikitokea kwa bosi tunafanya, ikipatikana kwa Wanamani pia tunafanya hivyo hivyo. Yaani hakuna kusema huko hatuendi, huko hatuendi, si kote tunaenda na si kote tunafanya kazi, ila tu sasa hivi ule muda sasa kuwa pamoja unakosekana kwa sababu tushakuwa, kuna vitu vingi tunatakiwa tufanye, ila ikipatikana muda wa kufanya huko tunafanya na huko tunafanya.
Mnaua kote kote.
Yaani bwana, huko hela tunachukua, huko hela tunachukua.
Okay. Na vipi kuhusiana na wale madancers wengine, nyinyi ambao mmepata majina kidogo, mnatambulika kwa majina, wale waliopo nyuma yenu na wenyewe ratiba zao ziko vipi?
Of course kama ukizungumzia sasa hapo Wanaman si tupo wengi. Ukija kwenye upande wa Wanaman si tupo wengi kama hivyo, tuna vijana wengi. Sisi of course Mungu inshallah akatubless, tumeweza kufika at least malengo yetu. Pia kuna vijana wengine tunawapa nafasi wafikie nao malengo yao, ndo kama hivyo kupata nafasi ya kuperform na Chino nchi mbalimbali au sehemu mbalimbali, pia inaongezea mwanga nao kukua au kupata exposure ambayo sisi wenyewe leo hii imetusaidia kufika hapa.
Okay. Nataka niwarudishe kama wiki 3 kama sio wiki 4 nyuma, wakati sisi wana mitandao tulikuwa tunaona kuna sintofahamu inaendelea kati ya Marioo na Chino. Nyinyi ni watu ambao mna roll na watu wote. Mna roll na Chino, mna roll na Marioo. Pale ambapo Marioo anaandika kwamba inawezekana pengine wewe ndo yule uliniwekea sumu, watu wanasema inawezekana. Na Chino naye akawa ana vyake vya kusema. Nyinyi mnakuwa katika upande gani? Yaani si mna roll na hao watu wote? Yaani mnawezaje kuwa nao wote kwa pamoja katika situation kama hii? Mkikaa na Marioo mnaongea nini na mkikaa na Chino mnaongea nini?
Kiukweli mimi sijui chochote kuhusu swala hilo.
Hilo uliliona?
Mimi nililiona tu. Nikalipa, yani sikutaka kujudge wala kuona ni kitu gani ambacho kinaendelea. Yani as if ni kwamba mimi niliacha, sikuyafuatilia, na sio mimi, wote. Umeona eh? Tukaachia sintofahamu watu wa karibu, umeona eh? Au watu wengine ambao walikuwa wameconcentrate iko kitu. Na kingine pia inawezekana ikawa ni mitego tu ya kuona nani na nani ambaye anaweza akaongea neno lili likawa sio zuri kwenye jamii au hili likawa zuri kwenye jamii, si ndio? Au pia kuangalia yupi ni rafiki mwema. Sawa, at the same times sisi tunaongea sana, tunaongea, tunakutana, tunakula pamoja, tunashirikishana majambo yetu kama kawaida.
Okay. Ila sasa hivi video ndo zimepungua na picha.
Yani hivyo kama kawaida, yani kama kawaida,
Okay.
Mbona vitu vitakuja tu vizuri, yajayo yanafurahisha, kwa hiyo
yani kama kawaida.
Yajayo?
yanafurahisha. Kwa hiyo nyie mtegemee, yani nyie endeleeni tu kutusupport. Hivyo vitu vingine tu vipo, wanasema hata vikombe kwenye kabati vinagongana tu vyenyewe. Kwa hiyo kweli kugombana kupo, lakini haimaanishi kwamba nisiende kwa Marioo, haimaanishi nisiende kwa Chino. Ila kugombana sio, of course sisi binadamu tumekaa zaidi ya watu wanne. Kwa hiyo kugombana kupo, ila haimaanishi sasa ndio bwana mipaka, haiwezi kuwa hivyo.
Okay.
Yes.
Sawa. Neno la mwisho kwa watazamaji wa Crown Media.
Tunawapenda sana, tunawakubali sana, na pia asanteni sana kwa support yenu mloanza nayo hiyo energy kutusupport since tuko chini. Naomba muiongeze, just keep us prayers guys. Na pia vitu vingi vinakuja vizuri, si ndio? Kae karibu na peji zetu, na pia tuna tour zetu Sisi kama sisi wana man, yeah, like me, Daddy Boy, Papi SK, Poshi, si ndio?
Okay.
Tuna tour zetu wenyewe, tunawakaribisha makampuni, wasanii, washikaji, nini, yani tunawakaribisha tufanye kazi.
Okay. Okay.
We are ready to do the job, so we are active right now.
Sawa. Na mwisho hapo nataka kujua wewe ukiwa Daddy Boy, Papi na nani tena?
Na Poshi.
Poshi na Poshi. Mnakuwa kama Wana Man Gang ama mnakuwa kama nani? Au kundi lenu linakuwa na jina jingine?
Tunakuwa Wana Man Gang. Hapana, ni Wana Man Gang.
Wana man jamani.
Wana Man Forever.
Yeah, ni Wana Man Gang.
Nice. Na Papi.
Yaani wana man, yani kuhusu chochote kuhusu
Chochote cha mwisho kwa mashabiki.
mashabiki zetu bwana, kama nilivyosema mimi sina cha kuongea, kama nilivyosema boy, tusapotini jamani, tusapotini sana, kuna vitu vingi vinakuja, kwa hiyo bila wao akiukweli hatutaweza kufika pale ambapo tunapopataka.
Okay.
Tusapotini jamani, maisha mengine yapo yani, ila tu tunaomba kikubwa tusapoti.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.